Right now tupo kipande cha nne kwenye kazi hiyo hapo ya The Snake Boy, na leo tena nitaenda kukwambia baadhi ya makosa machache ambayo bado yanaendelea kutokea kwenye series hii hapa. So kosa nambari moja ni pale ambapo msaidizi wa chifu alikuwa amekuja na yule mama ambaye ni mtabiri, wamekuja kumuona huyu mama ambaye amemhifadhi Clamvevo, yani ambaye amemhifadhi huyu nyoka ili kumpa taarifa kwamba stori za huyu kijana kuwepo ndani mwako bwana zimeanza kama zinasambaa sambaa sana. So wakawa wanampa tahadhari kwamba mfiche mfiche ili watu wasimuone, isije zikaja kuwa mbaya. So wanavyoondoka baada ya kumpa hiyo taarifa, kuna namna walivyomaliza kupita kwenye hiyo scene mbele wakaonyesha kama wamesimama na wanarudi. So yani wakawa wamemaliza kale kipande, then walivyotoka tu nje ya kamera wakawa wanarudi hivi bila kujua kwamba kuna lights ambazo zimetengeneza kimvuli pale mbele kwenye ile nyumba na kufanya waonekane kama wamerudi. So wenyewe hawakuzingatia hicho hapo kitu, na director naye hakuzingatia vile vivuli akaacha na ikaonekana kama ni dosari. So hiyo hapo ni kosa kama inavyoonekana hapo. Kivyangu vyangu sidhani kama imekaa poa. Kosa nambari mbili ni sidhani kama ni kosa, ila kivyangu vyangu naona kama kuna namna director anamkosea Jambazi Kuu. Unajua mimi mpaka saizi sijaelewa Jambazi Kuu ni tukio gani ambalo linafanya sisi mashabiki tuone kama ni mkuu kweli. Maanake mpaka saizi sijaona tukio lolote ambalo amelifanya la kuonyesha kweli yes, huyu hapa ndo mkuu. Yani ana matukio fulani hivi ya kutishatisha mpaka saizi mimi sijayaona. Mpaka kuna muda nadhaniji Malkia ndio anaweza akawa Jambazi Kuu, maana kuna baadhi ya vitu amevifanya anaonyesha yes, huyu hapa ni mtu fulani, ni tishio kwenye movie ilo hapo. So Mwakatobe utaona hata alivyokuwa akikutana na maadui zake, kama alivyoenda pale akakutana na Clam, kaguswa kidogo tu katetemeshwa, akakimbia kama vile. Then hata alivyoenda kwenda kuomba msaada kwa yule jamaa ili amsaidie kumkamata nyoka huyo hapo, nyoka Clam, lakini jamaa alikataa na yeye hakumfanya chochote. So utaona kama Jambazi Kuu hana makali kuliko baadhi ya watu fulani hivi. So kivyangu vyangu naona kama tumemkosea sana nafasi hiyo hapo ya Jambazi Kuu. So kitu kingine ambacho naweza nikasema kuhusu hii hapo movie ya The Snake Boy ambayo inaendelea kufanya poa bwana, ni kwamba na appreciate sana anachokifanya mwana, na makosa naona siku mpaka siku yanazidi kupungua. So sidhani kama watu ambao hatuelewani bado tutaendelea kutokuelewana, maana nimeona comments zimekuwa ni nyingi kwamba wewe unachofanya sio poa, wewe unachofanya kama unamharibia mwana. Hapana, tunasema ili kujenga, tuseme ili kubomoa. Right now nilipokea simu ya director wake mmoja akaniambia, wewe tunashukuru tulivyoviona tutavitendea kazi. So wewe ambaye unasema mimi nazingua, jua hivyo bwana, hatufanyi hivi vitu kwamba tunamchukia Clam. Nope. Mimi mwenyewe pia ni shabiki wa Clam, that's why naangalia kazi zake na ninazifanyia kazi kama hivi. So mimi naitwa Gamacha Mbaya Kid, kwa ambaye umesubscribe.